Mahakama Kuu imeipa serikali kibarua cha kutafuta namna mbadala ya kuchangisha hela za kufanikisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Jaji Helen Wasilwa amesimamisha kwa muda kukatwa kwa asilimia 1.5 ya mishahara ya wafanyikazi hadi kesi iliyowasilishwa na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU kuamuliwa. COTU imepinga kukatwa kwa mishahara ya wafanyikazi kwa msingi kuwa taratibu za kuhusisha umma hazikufuatwa kabla ya mabadiliko ya sheria ya fedha mwaka 2018 kuidhinishwa ili kujumuisha hazina ya ujenzi.
The imposition of that levy requires the rules and regulations to be in place before the government acts, which means there is no legal infrastructure that has been put in place and how that money is going to be managed. Though they say it is under the Housing Act. The Housing Act only requires, under Section 2, defines what a housing fund is. And that housing fund is to be read together with Section 6 of the Housing Act that requires that the board gives the loans and the grants.
Jumatatu matingatinga yalikuwa yanatayarisha eneo ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kuzindua rasmi ujenzi wa awamu ya kwanza, huku wasiwasi kuwa washikadau hawajaelewana ukitulizwa.
We have crossed, what we did is some bridges that we needed to cross, and together, hand in hand.
We are not going to allow a school, even a single cent, to be deducted from our workers' salary in January in the name of a new housing project.
Kivumbi sasa kitaendelea mahakamani tarehe 21 mwezi ujao. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.